Amekunyanyua sana leo.
Ateba ametufurahisha, sio kutunyanyua, ametufurahisha, ametupa raha ambayo kwamba tulikuwa tunahitaji tuipate raha kila siku katika soka letu. Ameweza kuwachezea, amewachezea, baadaye akawapiga goli la kwanza. Walizani kama tuwafungi vile, kumbe tukawafunga. Lakini pia kuna mtu mmoja sasa kwenye Simba anacheza mpira kama yuko Liverpool. Huyo anaitwa Awesu Awesu. Yaani Awesu Awesu kwamba yeye kazi yake anagawa upendo katika viwanja vya sasa hivi vya kuanzia pale Juzi Stadium aligawa upendo sana. Waarabu wale machotara wakawa wamekimbizana. Lakini leo umeona leo ile penalty ya kwanza ya goli ya kwanza aliyosababisha ni Awesu Awesu.
Kama Sergio Busquets vile.
Sasa hivi yule kidogo namfananisha na pale Liverpool pale kwa mchezaji mmoja pale anaitwa nani huyu? Ni hatari sana lakini nisimseme Mo Salah. Yes. Yes. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, niwaeleze mimi Malaika wa Simba. Mechi yetu leo ni mechi nzuri sana. Na ni mechi ambayo kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba tuone soka na tuone matokeo kama haya. Tuliyatarajia sana Simba.
Umeona?
Yes, na kwetu tumeyaona matokeo mazuri. Na kocha aliweka na plani yake. Plani yake kwanza, kocha alisema kwamba atacheza kipindi cha kwanza kutafuta matokeo. Lakini kipindi cha pili alisema kwamba atacheza mpira ili mradi kwa wachezaji wake wasichoke, kwa sababu tuna mechi tatu zilizobakia ili kumaliza msimu. Hiyo ni hatari sana. Yes.
Hongereni bwana.
Niongee si hapa tu. Ongea si hapa tu. Unajua hii tunaitwa si Ken Gold. Hii Ken Gold sasa hivi ni marehemu. Mimi niwaambia watu mwanzo kwamba Ken Gold ni marehemu ambaye kwamba yupo ndani ya jeneza. Huyo hata kama akipiga chafa yupo kwenye jeneza ni lazima utazikwa tu. Kwa hiyo Ken Gold marehemu na kweli kafa. Na kwa tumeenda kumzika. Na sisi ndio dawa ya marehemu wote. Sio nzuri eh? Sisi ndio dawa ya marehemu wote na hiyo haiwezi kupingika.
Alama tatu tatu tu mnazibeba.
Tuna mipira miwili lazima mfahamu. Sisi tuna mipira miwili Simba Sports Club. Mpira wa kwanza tuna mpira wa klabu bingwa ambaye shirikisho. Mpira wa kimataifa huo.
Bingwa alafu shirikisho.
Yaani kwamba tunasema mpira wa kimataifa. Sawa? Ambao huo mpira tunasema ni mpira tunacheza kwa ajili ya pointi tatu. Lakini tuna mpira wa ndani ambao tunaita Ligi Kuu Tanzania Bara. Ambayo mpira huu tunacheza mpira na tunapiga magoli ya kutosha. Mpaka sasa tunavyoongea kwamba Simba ndio ni magoli mengi. Pamoja tumecheza mechi chache, sawa, lakini ndio ni magoli mengi. Maana yake ni Simba safari hii tunapocheza katika Premier League yetu tunafunga magoli mengi na tunauchakata mpira wa kutosha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.